Mitihani inayotupata yote ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini hata kwa ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa kwenye Qur'an tukufu kwenye kitabu cha Al-Baqara sura ya 2 mstari wa 155, Mwenyezi Mungu anasema, tutakutieni katika hofu au msukosuko kidogo, hofu ya njaa, mali au kuwanyima nafsi na matunda au mazao. Lakini katika mstari huo huo Mwenyezi Mungu anaahidi habari njema kwa watakaokuwa na subira, uvumilivu au kuendelea kujinyenyekeza kwa sala na toba. Hii inatukumbusha umuhimu wa kuomba pindi tunapopata majanga mbalimbali.
Kwa hivyo kitu ambacho twahitajika sisi tukifanye wakati tunapopatikana na mtihani wowote ni sisi kusubiri na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Tusije tukafanya mambo ambayo yatakuwa ni kututoa katika laini anoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni tufuate asbab zile ambazo zitakuwa ni zenye kututoa sisi katika majanga au katika mitihani, na wala kamwe sisi kubeba mapanga au kubeba silaha kwenda kuua mtu mwingine, hii haitokuwa ni solution, bali itakuwa ni tatizo juu ya tatizo. Na tumeambiwa ya kwamba tatizo haliondoshi tatizo.
Chanjo. Hebu angalia, afadhali feri ifungwe tu, watu wakae nyumbani tu, tushike mapanga tu.
Lakini pia kijana wa Kiislamu, elewa ya kwamba pale unapotoa roho ya mtu ujue ya kuwa kesho utakwenda kusimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uulizwe masala. Moja katika masuala ni kwa nini ulimuua ndugu yako? Kwa nini ulimuua jirani yako? Imekuja katika hadithi sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwa siku ya Kiyama yule aliyeuliwa katika dunia hii atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amemshikilia yule aliyemuua duniani, na mkono wa pili atakuwa ameshikilia kichwa chake kile ambacho kilikatwa na huyu aliyemuua, na kichwa kama kile kitakuwa kinaturuzika damu, mishipa inaturuzika damu. Thumma ba'da dhalik, yule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola, sal hadha, muulize huyu, fima qatalani, kwa kitu gani, kwa sababu gani ameniua mimi. Kwa hivyo tasawar, upelekwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule uliyemuua, na huku ya kushtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa katika hali gani? Utasema ni kwa sababu ya njaa? Utasema ni kwa sababu ilikuwa nimefungiwa ndani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasukua Waislamu, tuweni makini katika mitihani kama hii. Tunao njia nyingi za kuweza kutatua matatizo kama haya, kama tulivyosema, subra, dua, kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga kama hili, ili tupate kurudi majumbani mwetu, tupate kurudi misikitini mwetu, tupate kurudi katika majumba yetu ya ibada, tupate kurudi katika maskani zetu, katika kazi zetu. Hili ni kubwa zaidi tukilifanya tukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Hali kadhalika na kila ile sababu ambayo waona kuwa ukiifuata utapata afueni, pia mwenye kuifuata, lakini bila kuleta madhara kwa mtu mwingine. Labda ikiwa ni kuisukuma, ni kuzungumza na viongozi wa kiserikali, tuwafikishieni ujumbe, tuambieni ya kuwa twatoka kwenye mtihani wa korona, lakini twaona kwa hivi sasa twaingia kwenye mitihani mingine, mitihani ya kukosa kazi, mitihani ya kukosa chakula. Tujaribuni tuwaeleze, lakini kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni yenye kueleweka, bila kutumia njia ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuleta utatanishi, njia ambayo kwamba itakuja kuleta madhara makubwa zaidi kuliko madhara tulionayo. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.